Habari zenu, habari za asubuhi, habari za jioni. In Kenya saa ni asubuhi, in Africa saa ni, not in Africa, in Kenya saa ni asubuhi according to me. Na kule kuna South Africa kule wale wametushinda na saa yao ziko nyuma kidogo. So my good friends, before I proceed here, make sure you like this video and make sure you subscribe if you are not yet. Hapa nilikwambia, hapa ni tunasemanga ukweli na ukweli will set us free. Maybe nikidanganya pia utaniandikia hapo, Simeon hapa na umeongea vibaya na you need to rectify this with immediate effect. I will rectify it. Okay. Jana niliona mission ya Anita usiku na Njagi ya Dante. Niliona mission yao. Tuseme ukweli, Dante nani Njagi is enjoying Anita because saa hii tuseme Anita amechukuliwa pale, which I know akiendelea hivyo atachukuliwa. I'm very sure hata nyinyi nyote mtaenda, msipokuwa careful, msipojichunga, msipoenda mission bila kupanga, nyinyi nyote mtaenda. The reason why I'm saying this, Dante hajui kazi ya bunduki. Hiyo ni namba moja. Officer Charles nilikuwa nadhani amejua kazi ya bunduki. Hakuwa hajui kazi ya bunduki. Sasa wacha nikuulize, what the work of bunduki? Kazi ya bunduki ni nini? Nataka nikwambie, magaidi wakikuwa wengi hivi, ni upige mbili risasi, wengine watasurrender wote. Mimi hiyo ndio nilifundishwa na hivyo ndio nilijua iko mambo. Kama uko kwa tight corner and you don't have uwezo, hauna uwezo ya kupigana na hawa magaidi, what you do, upige watatu wawili risasi wakufe, hadi wale wengine waone wamekufa, wengine watakimbia, wengine watasurrender. The way Fred always do it. Na kama mtakuwa mnaendelea hivi, Njagi anabembeleza bunduki, mtu atapiga mkono yako na bunduki na kukidnap na kila kitu uende. Hiyo ndio kitu inaendelea kufanya. That's what will happen for you. If you cannot be careful, that's what will happen for you. Mimi ningekuwa wewe, niseme mimi ningekuwa hapo, which I don't know whether I'll be. That's not my territory. I don't work there. Sasa wacha nikwambie. Unajua umemshika huyu jamaa, kuna simu ya Sina Dave. Tumemshika. Huyu jamaa si amekataa kusema mahali wako. Manake akisema anakupeleka mahali Dante kina Dave ako, don't risk yourself going there. Utapelekwa mahali wenzao wako. Wakisha kupeleka mahali wenzao wako, hapo ndio mtazidiwa nguvu. Alafu wacha tu nikuulize si kwa ubaya. Anita, wewe ulienda hapo kufanya nini? Anita, I'm asking you. Ulienda hapo kufanya nini? That's my big questions. Must you people work at night? Shida zenu ni nini? Akili zenu, yani mlikula nini? Mlikula nini? Sasa fly iliuma nyinyi ama kuna kitu kingine ukikula unasahau sahau sahau sahau, yani ujielewi ujielewi. Mlikula nini? Hata tuseme nini? Hata tufanye nini? Bado mnaenda tu mission usiku na mko wawili. Unajua kama mnaweza enda mission usiku na mko kama watu wale watu kama watu wa stano ndio waletakiwa na wako ni wanaume wote na wako na nguvu na wako na bunduki. Wewe mumeenda mission wewe na Anita na Njagi na Dante ni cameraman. Mumeenda kufanya nini? Anita umeenda sana sana wewe Anita. Umeenda kufanya nini? Unajua usidhani ukilia ndio watu watakuonea huruma wakutumie pesa. Ndio unaweza fukuza mtu akutumia asikutumie pesa kabisa. So unajua pale ile siku ilikuwa live pale.
Umeomba pesa ukatumiwa ile studio. Lakini sasa hii mumeenda huko msituni, umeanza kulia, hauna sala yoyote, unatembea tu. Njagi ni ameshika. Njagi anataka muende nyinyi nyote amalize familia ya Sina Dave. That's what Njagi need. Lakini wewe unazidi unalia. Unalia nini? Hata Wambui at least. Wambui hata ulifanya kazi bila kulia. I pity you two people. I really pity you wewe na Njagi. Njagi bado anakusukuma uende kwa mission ya usiku peke, hauna lolote. Anakushika mkono hivi. Ameshika gaidi, gaidi anataka kupeleka nyinyi mali wa wenzao wako. Mtarudi. Anita wewe Anita utakulwa. Anita utakulwa kuchukuliwa. Anita. Hey, hawa utakulwa. Utakuwa chakula ya hao watu. Utakulwa. Mimi hivi nasema, ukiendelea na hiyo fala mnaenda kwa mission usiku watu wawili, utakulwa. Njagi utanyoroshwa. Utapigwa. Unless otherwise uko kimoja nao. Like a normal person, a normal human being. Kama Charles akona nguvu kukuliko na alichukuliwa, sembuse wewe. Sembuse wewe. Anita ameanza kula, anaanza kulia, hoe, hoe, simu niko na 130, hoe, hoe. Hala. Hata uruke urudi chini. Upasue, unyoe nywele yote. Kama fans wamekataa, wamekataa. Manake vitu unafanya vitu hazieleweki ambayo hawataki. Umeenda kwa mission kufanya nini? Ama ulienda ili watu wakuone sympathy wakuweke pesa? That's why you go. Umeenda kutafuta sympathy ili upewe pesa. Manake your statement was only about money. Oi, nitumie, oi, niko na 110 kwa simu. Oh, umewithdraw pesa yote kwa account ya Sina Dave. Oh, hizo ndio peke yake unajua kusema. Hizo tu. Hakuna mambo mengine. Hiyo mission sio mission hivi hivi venye mnaiona. It is a serious one. Dave yuko, Champe hayuko, Elvo hayuko, lakini mimi najua hao watume ndio watawaokoa. Watume hawa. Mimi vile vile nilisema jana, mapolisi wote wanataka walipwe. Hakuna kazi ya bure. Mtu asikudanganye ati oh, huyu anafanya kazi ya bure, oh ni mtu mzuri, oh ako na roho nzuri. Nothing like that. Kila mtu ako na njaa sahi. I wish ungelipa ile 170. Hiyo pesa ingekusaidia mahali pakubwa sana. Hiyo pesa ingekusaidia sana sana sana, sikudanganya. Sana. Haungetoa hiyo pesa kabisa. Na hii haya makosa yote sijui zimetoka wapi. Who created them? Mimi nimechoka. So Anita, endeni nyumbani mpige drawing board. Fred naye hata simu yake sahi haiendi. Fred, the phone is not going through. Fred ameogopa. Usidhani Fred hajaogopa. Kwani si yeye ni binadamu pia? He can't risk also. Ameogopa hiyo kazi. Ni kazi dangerous. Ameogopa. I wish I knew Dave angenisikiza venye nilimwambia. Aache na hii case. Aache na nayo kabisa, sawa, apate kazi zingine. Hakunisikiza. Mimi nimeacha na Anita and Dave, Anita and Njagi. Enda upange hiyo kazi vizuri na msitembee venye mnatembea. Mtaenda nyinyi nyote. Subscribe.